Weza fukiza ubani ule wa bara na pwani, usipojitahidi atakuacha, utabaki ulalame kwa mwingine atanasa. Peke yako useme, usipojitahidi atakuacha, utabaki ulalame kwa mwingine atanasa. Peke yako useme, mng'ang'anie umuweke kibindoni wewe, mng'ang'anie.
Mng'ang'anie. Asante sana. Ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya kutoka Tanzania.
Hatari sana.
Ni mgeni kabisa kwenye macho ya raia watu wengi, lakini pia ana uwezo peke yake. Siku zote VMix huwa tunacheki wale watu ambao wanakuwa na uwezo, alafu tunawainua kuweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Mamito, ongea na raia wanakutazama right now, wanataka kukufahamu pia, yuko nani mjengoni sasa hivi?
Mimi naitwa Kubeisa Kube Fire.
Kubeisa Kube Fire.
Nafanya Bongo Flava. Yeah, tumetoa nyimbo yetu mpya sasa hivi. Iko YouTube, unaweza kuiview ukiandika Usia wa Mama unapata kama ilivyo. Jina tunatumia kwenye music kwa sababu tuko wawili tunatumia Moflo, yani Mona Lisa na Flora. Kwa hiyo unaweza ukaipata kupitia YouTube ukiandika tu Usia wa Mama ndio unaipata nyimbo yote unaangalia, kwa sababu nyimbo ni kali sana. Nyimbo ni kali hatari sana.
Sawa. Sawa, mimi na swali rahisi. Wewe ni nani?
Mimi ni msanii.
Aha. Raia wanataka kufahamu. Sawa, mimi nafahamu wewe ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya of course.
Yeah.
Sasa ni nani jina kamili, umetokea wapi, unajua eh? Mambo kama hizo watu wanataka kufahamu, kazi zinakuwaje, wao umeingia kwenye game ya muziki ya kuimba na vitu kama hivyo.
Okay, mi naitwa, jina langu kamili naitwa Flora Roberts, lakini jina la usanii natumia Kubeisa Kube Fire.
Sawa. Yeah.
Mimi natokea Dar es Salaam hapa hapa Bongo, yeah.
Dar es Salaam, yeah.
Nafanya music, napenda sana kuimba yani. Kuimba napenda sana. Yaani muda wote napenda sana naimba naimba naimba.
Sawa.
Kwa hivyo nikakutana na mwenzangu naye akawa anapenda, ana ile kitu kama mimi ninavyopenda. Kwa hiyo tukajumuika tukatengeneza kitu kama hiko. Mpaka sasa hivi ndo tunamshukuru Mungu at least tuna move, japokuwa sio sana lakini Mungu anasaidia.
Production nzima ya Usia wa Mama ilikuwaje?
Kweli.
Kuanzia audio, uandaji wake uliandaa wapi na video imekwaje kwaje?
Okay, nyimbo tulitengeneza kwa Mazuu muda kidogo.
Mazuu Record.
Yeah. Tulifanya nyimbo kwa Mazuu muda kidogo, tunajua muziki unahitaji management hivyo. Kwa sisi sasa hivi tunajimanage wenyewe, hatuna management. Kwa at least kuna vitu ambavyo tunakutana navyo sometimes ni vigumu hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo tumetengeneza nyimbo muda mrefu, tukakaa nayo muda mrefu, lakini tukajipanga tukafanya hiyo video, tumefanya na Didi, ndo yeah, director Didi tumefanya naye.
Sawa. Oh. Ah, Didi. I say, Didi yuko vizuri sana.
Yeah, ndo sasa hivi iko hewani, kwa hiyo unaweza ukaiangalia YouTube ukaipata.
Sawa, sawa.
Yeah.
Sawa. Kwa nini uliimba Usia wa Mama?
Kwa sababu hii nyimbo yani ni kama inamfundisha mtu jinsi ya kumhandle mume wake, labda niseme. Yeah, mwanamke.
Ah, ina maana kumbe yani yale jina la wimbo ni tofauti na kitu ambacho umekiimba ndani.
No, usia mama ni kwamba yani mama yangu amenifunza vile how to handle my husband hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama na advice mtu yani jinsi gani kumhandle mume, kwa sababu nimepata usia kutoka kwa mama.
Oh. Ah.
Kwa hiyo hivyo.
Umeshaolewa tayari.
No, sijaolewa.
Sasa wewe haya maneno makali umeyatoa wapi?
Unajua ni vitu ambavyo vipo, yani vipo kila siku.
Vipo?
Yeah, vipo kwenye jamii sio kwangu.
Sawa.
Kwa hivyo nikaona nikiandika hivyo itasaidia hata wengine kujifunza vitu kupitia hiyo nyimbo. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kuandika hivyo.
Sawa. Sasa hivi Watanzania wanakutazama, million of Tanzanians unajua wanakutazama.
Yeah.
Labda ungependa nini ambacho wakifahamu kuhusiana na wewe?
Kitu ambacho ningependa wakifahamu kuhusu mimi,
Sababu wewe ni mpya kabisa kwenye game of course.
mimi ningependa tu wanifahamu kwamba wanifuatilie kwa sababu nafanya kitu kizuri. Nyimbo hii imefanya, yani ni nyimbo nzuri. Actually ukisikiliza mwenyewe utaipenda kwa sababu ni nzuri. Kwa hiyo naomba wanifuatilie, waweze kunijua. Na sisi tunajua ndio tunaanza. Ya kwa wanifuatilie, wajue nini nafanya, muziki wangu ukoje, yani wanifuatilie kwa undani zaidi.
Sawa. Mimi naitwa Nelson Munema, unaweza ukanicheki pia Instagram page yangu ni Nelson Munema, Facebook pia ni Nelson Munema. Lakini usisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, kusubscribe. Vipindi vyote ambavyo vimeshapita utavikuta kule. Andika VMix, acha nafasi, andika CHANNELTEN. Utakutana na mzigo mzima wa show zote ambazo tushazifanya hapa hapa mjengoni. Niko na mwanadada, mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye anajua ni noma, na mimi nataka confirm kiasi gani anajua. Nipe tena mambo fulani hivi.
Ukiweza fukiza ubani.
Sawa.
Ule wa bara na pwani.
Oh, Tanga stand up.
Usipojitahidi atakuacha, utabaki ulalame. Kwa mwingine atanasa.
Oh.
Peke yako useme, usipojitahidi atakuacha, utabaki ulalame.
Zanzibar.
Kwa mwingine atanasa. Peke yako useme, mng'ang'anie umuweke kibenoni wewe.
Ng'ang'anie huyo.
Inatosha. Kwa leo tu.
Asante sana Beta. Endelea kuenjoy the big show in town. Hii hapa ni VMix. Usisahau pia nilikwambia nitakuwa na mchongo kwa washikaji wote ambao wanatazama show. Kama ni mwanamuziki pia wa kizazi kipya au hujapata nafasi ya kupenya kwenye game lakini unajua kama unajua, ingia pale kwenye account yetu ya Instagram page ambayo ni VMix_channel10. Andika, toa maelezo yako pale, uko wapi, unapatikana wapi. Tutakupa jinsi gani ya kutumia ngoma yako na sisi tutaicheza hapa hapa kupitia kilicho bora zaidi Channel 10. Mimi naitwa Nelson Munema on fire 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 boom.